Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Innal hamama yanuhu min alamin nawa wa ana anuhu makhafata dayyan. Ya wahida fi mulkihi ma lahu than. Ya man idha qultu ya maulaya labbani. Ansa fatadhkuruni fi kulli naibatin wa kaifa ansaka ya man lasta tansani. Wassalatu wassalamu ala man alladhi ba'atha fina rasulahu sayyidina Muhammad. Wallahi ma khalaqa al-ilahu wala bara basharan yura ka Muhammadin baina al-wara. Ya sayyida al-uqala'i wa ya khayra al-wara. Ya man ataita ila al-hayati al-mubashira. Wa bu'ithta fina bil-Qur'ani hadiyan wa tala'ta fina badran nayira. Hamdaka ladayka ya Rasulallah alladhi jaa bikitabin kashamsi fi duhaha wa bisunnati kalqamari idha talaha man tamassaka bihi fihi ma'asha fi nuri nahari idha jallaha wa man arada anhuma dhala fi dhulmati layli idha yakhshaha. Baada ya kumshukuru Allah na kumswalia Mtume Muhammad, kabla sijaingia katika mada, tumtaje kwanza Mwenyezi Mungu. Unaposema la ilaha illa Allah, iko 12 harfan, ni herufi 12. Yani la ilaha illa Allah ni herufi 12. Ukisema Muhammadu Rasulullah pia ni herufi 12. Zinakuwa ngapi hizo? Kwa hiyo unaposema la ilaha illa Allah, Mtume anasema man qala la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah kharaja nuru min fihi wa yashhadu ala al-arsh wa yusabbihu Allahu azza wa jalla ila yawm al-qiyamah. Mwenye kutamka la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah akawa anatamka, mdomo wake baada ya kutamka utatoa nuru. Nuru hiyo itaenda kukaa katika arshi ya Allah ikimtakia msamaha huyu jamaa, ikiwa mwanaume au mwanamke, kuanzia nyakati hiyo mpaka kusimama kwa kiyama. Hadithi sahihi, hadithi haina shaka, hata ukitazama katika isnadi zake utaikuta iko pale. Wa fi riwaya nyingine anasema man qala la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah alfu marra inda naumihi ba'atha ruhuhu ta'ata al-arsh. Mwenye kutamka la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah kwa usiku mmoja akatamka mara 1000. Yani leo usiku umeenda nyumbani, kisha ukachukua tasbihi yako baada ya kula na kufanya kazi zingine, ukaanza kusema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, la ilaha illa Allah. Ile tasbihi yako ukaizunguka mara 99, kisha ukaja ukamalizia zile 99 ikawa ni mara 1000. Nabii anatueleza baada ya kupitiwa na usingizi, nafsi yako wewe siku hiyo haitalala hapa ardhini Tabora, bali italala inatazamana na arshi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hali hiyo lazima sana na ndio maana tukaelezwa kwamba mwenye kufa akitamka la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, moja kwa moja anaenda katika pepo. Mapungufu ni ya yetu binadamu. Nobody is perfect in this world, whether you like or not. Mapungufu ni ya mwanadamu, hakuna mkamilifu. Kama una hili una lile, kama sio mbea ni muongo. Maana kuna watu wanajua kuongopa hapa duniani, dunia hii anakufunga kamba mpaka unasema baba basi tulia basi niache kwanza. Sema la ilaha illa Allah. Kama sio mbea unagubu. Kuna wanawake wanagubu, la ilaha illa Allah. Baba Juma, mboga hamna. Wewe tumelala na njaa kwa sababu ya mboga. Nilikuwa nimesahau, nauliza tu mboga. Macho ameyatumbua utafikiri ndege amekamatwa kwenye tundu la mlango. La ilaha illa Allah. Hebu tumtaje kwanza Mungu, sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Allah. Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Allah. Allah, la ilaha Allah. Sa'altu dara tukhbiruni anil ahbabi ma fa'alu, la ilaha illa Allah. Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Allah. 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 Faqalat li aqama alqawmu ayyaman faqad rahalu, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Allah. Sema la ilaha illa Allah. Allah ya salamu salimuna, Allah ya salamu salimuna. Twende hivyo sawa sawa, eh? Ni jina la nani hilo? Allah ya salamu salimuna, Allah ya salamu sa. Mbona mwezi kuitikia? Tikieni, tikieni kwa sauti kama ninavyosema mimi. Allah ya salamu salimuna, Allah. Allah ya salamu salimuna, Allah. Allah ya salamu salimuna, Allah. Allah latwefo, Allah latwefo bina Allah. Allah latwefo, Allah latwefo bina Allah. Mashallah. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumswalia Mtume Muhammad ambaye kwetu sisi ni rehma, Nabii Muhammad. Leo kidogo tutazungumza habari, japo si habari mbaya sana, lakini habari zinahuzunisha. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anatueleza baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ni Qur'an. Allah anatueleza ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio muamini Allah. Me katika Qur'ani ukiisoma Qur'ani herufi 322,373, maneno 76,440, aya 6236. Qur'ani na mada tano: tauhidi, tabshiri, indhari, dua pamoja na historia. Mwenyezi Mungu ameita kwa nyito tofauti akiwa na maana kubwa. Kuna nyakati Mungu ameita ya ayuhan nas, enyi watu wa Kristo, Waislamu. Midhali wewe ni mtu, hiyo amri ambayo imetanguliwa kuitwa ya ayuhan nas, midhali wewe ni Mkristo japokuwa si Muislamu, hiyo amri lazima uifuate, kwa sababu wameambiwa watu na wewe ni katika watu. Kuna mahala Allah ameita ya ayuhal kafirun, enyi makafiri, maana yake Waislamu hawamo hapa, wameelezwa makafiri. Kuna mahala Allah ameita ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlio muamini Mwenyezi Mungu. Unaweza ukawa Muislamu lakini ukawa hauko katika kundi hili. Unaweza ukawa unasema unajidai ya kwamba wewe ni Muislamu lakini sio katika daraja walioamini, kwa sababu Qur'ani ikitueleza mayuti la rasula fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin wasidiqin washuhada wa hasuna ulaika rafiqa. Daraja ni nne. Daraja ya kwanza ni manabii, na ukitaka kujua manabii daraja yao ni kubwa, basi we angalia vizuri. Angalia hata katika tafsiri ya Ibn Kathir katika Suratul Isra, pale Nabii Muhammad alisema raaitu Musa qa'iman yusalli fi kabrihi. Mimi nabii wakati naenda Lailatul Usriya, naenda katika safari ya Miraj, mimi Nabii Muhammad nilimkuta Nabii Musa yuko katika kabri lake anasali. Yani mtume amemuona Nabii Musa juu ya kabri yake, Nabii Musa anasali. Nabii Musa baada ya kumaliza kusali anageuka, anamuona mtume ndo anaondoka anaenda.
Kisha Nabii akasema, ghulamun buitha min ba'di, angalieni ule kijana aliyeletwa baada yangu. Akasema tamanna an yakuna min ummati Muhammad, mimi Nabii Musa natamani sana na mimi niwe katika ummati Muhammad. Watu wakamuuliza, vipi unatamani uwe katika ummati wa Nabii Muhammad? Akasema kwamba yadkhuluna min ummati akthar mimma yadkhuluna min ummati, natamani kwa sababu watu watakaoingia peponi wakati watu watakaoingia peponi katika ummati Muhammad ni wengi sana kuliko wale wataingia peponi katika umma wangu mimi Musa. Umma wa Mtume Muhammad ni umma bora, kwa hiyo watakaoingia peponi katika umma wa Mtume ni wengi sana, na ndio maana mimi natamani niwe katika ummati Muhammad. Na wala sio Musa peke yake, hata Nabii Ibrahim. Wakati mtume katika hii safari anaenda mbinguni, mbingu ya kwanza mnajua alimkuta Nabii Adam, mbingu ya pili akamkuta Yahya na Isa, mbingu ya tatu akamkuta Yusuf, mbingu ya nne akamkuta Idris, mbingu ya tano akamkuta Harun, mbingu ya sita akamkuta Musa, mbingu ya saba akamkuta Ibrahim. Alipomkuta Nabii Ibrahim, nabii anaingia katika ile mbingu, Nabii Ibrahim anasimama anamfata Mtume Muhammad. Nabii Ibrahimu alimtangulia mtume kuja hapa kuleta ujumbe kabla ya mtume, lakini Nabii Ibrahimu alisimama akawa anamfuata Mtume Muhammad. Alipofika akafika anamwambia kwamba wasalimie umma wako, peleka salamu zangu kwa umma wako, waambie umma wako pepo Mwenyezi Mungu amewaandalia ni yao, wataingia peponi wengi sana katika umma wako. Nabii akaona hizi habari, Nabii Ibrahim anamwambia akri'u ummataka minni salama wakhbiruhum bi anna jannata tayyiba. Akri'u ummataka minni salama, wapelekee umma wako Muhammad salamu zangu na uwaambie pepo ni mali yao. Nabii akafikiri katika manabii 124,000 ambao wametumwa katika dunia hii ni Nabii Ibrahim peke yake ndiye amekumbuka salamu za umma wake. Nabii Muhammad akaenda kwa Allah akamwambia, ya Rabbi, na sisi tuwekee kumbukumbu ya huyu Nabii Ibrahim, tuwe tunamtaja mpaka mwisho wa ulimwengu. Ndiyo maana katika sala tukisali pale katika tahiyatu tunasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala wa ala alihi wa barik ala sayyidina wa ala alihi kama barakta, ile kama barakta, liannana narudu tahiyata allati ahdaha lana ala lisani habibina Muhammadi sallallahu alayhi. Salu ala nabi, salu ala nabi, salu ala nabi. Acheni msalie, salu ala nabi. Kuna watu wanachuki. Ukichukia neema za mwenzako utaoza ukiwa mzima. Oh, fulani amenunua kiwanja Tabora, mimi sijanunua jamani, nitamroga. Utarogwa, utajiroga wewe, kwa sababu neema Mungu akitaka kumimina hachagui, analeta tu. Ndio maana mimi nawaambiaga nyinyi mnafikiri naimba tu. Ndani yake yale maneno yana ujumbe. Huwa nasema kinachoharibu dini leo ni chuki na ubaguzi, kinachoharibu nyumba kutawaliwa na mke, kinachoharibu mwana kumpenda kwa zaidi. Tuipe nyongo dunia, shamba lisilo na wema. Tuipe nyongo dunia, tuipe nyongo dunia, tuipe nyongo dunia, shamba lisilo na wema. Yule unayemchukia japo kwa sifa ni nzuri, hautapenda sifiwe, lazima utachukia. Hautaki kumuona, kila lake wachukia. Wingi wa dhambi za chuki washinda nywele za kichwa. Anapofanya mazuri ndugu yako wayawekea rohoni, anapofanya mabaya wayatangaza popote, na kuzidisha maneno zaidi adhalilike. Wingi wa dhambi za chuki washinda nyota mbinguni. Tusifanane na nyoka mpenda kuuma mtu, kumpa tabu ya bure wala hawezi kumla. Na Mtume anasema mwenye chuki ni motoni, mwenye chuki ni motoni, wa kijicho ni motoni. Yule unayemchukia we, japo magonjwa ya kufa, kinywani wamuhurumia, rohoni unafurahi. Roho yako urizika mpaka zaidi ya kufe ndugu yako, usizanie ni kwake tu, na wewe utafariki. Maana kuna mtu anamuonea chuki mpaka maiti. Watazika saa ngapi? Ya Rabbi, atakuja kufufuka hapa.
Lakini unamkuta analia. Ndio maana tunasemaga sio kila anaelia ukajua analia kwa uchungu, wengine wanalia kwa furaha. Kuna mtu hapo anasema bora wa mziki na kuambia leo nina raha. Sio kila anaelia kwamba analia kwa uchungu, wengine wanalia kwa sababu ya furaha. Hata hawa mashehe huwa tunawaambia, enyi wakubwa wa dini, maovu munayaona, sijui mwafanya nini enyi viongozi wa dini. Madaraka mliopewa mtaulizwa na Allah, muda mliosimamia dini yake duniani. Tumwa Nabii Muhammadi ya kushindwa na jihadi, mbona ninyi munashindwa na jihadi ya vinywani? Wengine wanaogopa lawama isiwavae, ukweli usisemewi, dini situkuziki. Mtume na maswahaba walishinda makafiri kwa sababu ya mapenzi na umoja kati yao. Mambo mawili hapa Tabora yanayoharibu dini. Jambo la kwanza jamani, ubaguzi wa kabila. Jambo la pili jamani, tunafia madaraka ndani ya dini. Mungu anamtukuza yule anayemtaka. Using'ang'anie usifiwe. Una nyota ya punda, utasifiwa wapi? Ukicheka kama unajisaidia, ukikohoa kama unatapika, nani atakuona? Una nyota ya punda. Punda haendi mpaka apigwe, na wewe hauli mpaka uchomeke juani sawa sawa. Ndio maana mmeambiwa hizi nguo inawafaa sana, zinguliweni. We binti wa mtoto wa kike, wiki tatu hujasimamishwa barabarani, wewe ndio unakuwa unajibebisha sasa kwa wanaume. Jamani, salamu aleikum. Hiyo tunaita nyota ya punda. Na wanawake wenye nyota ya punda siku hizi ni wengi. Ukimwona mwanamke yote anavaa nguo ziko nusu uchi kimini, manake hajiamini huyo mwanamke. Anapoonyesha mapaja yake hajiamini muonekano wake akiwa katika nguo, watu hawampendi, inalazimika aonyeshe na mapambo na maumbile ya ndani. Huyo ana nyota ya nini? Ya punda. Hali mpaka achomeki. Walai wanajibebisha. Unamkuta jamani, salamu aleikum. Jamani, na hata salamu ya Mungu hamuitiki. Salamu ya Mungu inalazimishwa. Wewe toa uondoke zako. Sema la ilaha illa Allah. Hapa Tabora hapa, nyinyi mimi nawaambieni hapa Tabora kuna wanawake walishakata tamaa. Ukitaka kujua tembea usiku. Jana usiku natoka na ndugu yangu kwenye chakula, nikasikia we kaka, we kaka, nikageuka sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Niingie katika mada ambayo nakusudia kuzungumza. Semeni inshallah. Kesho ndio nitazungumza sana, kwa sababu kesho na nimemwambia shekhe niachie uwanja nifanye mambo yangu. Semeni inshallah. Mimi nawapenda sana, bahati mbaya na mimi nina shughuli, lakini alhamdulillah Sheikh Zuberi, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, ni kijana aliyesimamia dini Tabora kwa miaka mingi sana. Ukimchukia huyu unajiroga. Unafanyaje? Huyu achukiki kwa sababu anafanya kazi ya dini. Maisha toka nimemfahamu ni zaidi ya miaka 10. Sijawahi kumuona akiwa na kazi nyingine zaidi ya. Na siri ya huyu bwana mambo yake kuwa anaenda ni kumpenda Mtume Muhammad. Wakati mwingine alikuwa anapeleka vyombo vyake kwa nauli yake, vyombo ni vya kwake, nauli anatumia yeye, na yeye anaenda kwa ajili ya Mtume Muhammad. Sasa Mungu atakosa kukupa? Anakupa. Kama waimba taarabu wanapewa, Mungu ndio atashindwa kukupa? Wanaimba waimba taarabu wanapewa. Au waimba muziki au muziki ovyo ovyo. Baby nikikukumbuka na banwa na haja. Na unamkuta mtu mzima yuko na banwa na haja. La ilaha illa. Na siku hizi kuna muziki mmoja umekuja umewaharibu hata wanaume. Wanaume wote wameharibika. Unaitwa achu, achu, uchu, uchu, uchu. Umewaharibu hata wanaume. Unamkuta achuchu, uchuchu, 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 uchu, chu. Wanaume wote unamkuta mwanaume anafanya uchu. Unataka nini we baba wewe? Watakuchuchua. Au nasema uongo? Hiyo uchuchua ipo haipo? Mtu ameimba tu uchuchu, uchuchu na imezagaa na amepiga hela vibaya. Ndio ujue kama dunia imeisha.
Kaimba tu uchuchu. Mimi nimemuona hadi mwanaume siku ile, na Mungu yule mwanaume ni mnene, Mungu kampa makalio makubwa. Basi ime uchuchu naye amenyanyua uchu chu, wewe unataka nini? Inna lillahi. Ndugu zangu, leo nataka nizungumze kisa. Tazungumza kisa tu afu nitamaliza. Semeni inshallah. Kisa hichi nimekizungumza bila kukirekodi, leo nataka kirekodiwe. Watu wa Thamud. Watu wa Thamud Mungu amewazungumza ndani ya Qur'ani. Mada au title ya mada yetu, mwisho wa ujeuri ni aibu. Jeuri yoyote unamuona hapa, mwisho wake ni aibu. Iwe ni jeuri ndani ya ndoa, mwisho wako utakuwa ni aibu, kwa sababu unayemfanyia jeuri anakupenda. Kuna wanawake wanawachukia wanaume wanaowapenda. Yaani mwanamke anaishi na mme wake, mme anafanya kila kitu, lakini midhali hampendi, anamfanyia nini? Jeuri na kibri. Mwisho wake ni aibu. Allah anasema katika Qur'an akielezea watu wa Thamud, baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, na mnataka mchukue hii kama mafundisho kwa nyinyi mlioko hapa na watakaoona kupitia vyombo vya kisayansi muda huu na baadaye. Allah anasema wa ila Thamud akhahum Salih qala ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahi ghayruhu huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi. Allah anasema wa ila Thamud akhahum Salih, na watu wa Thamud tuliwapelekea ndugu yao. Huyu Saleh alikuwa ni ndugu wa watu wa Thamud. Watu wa Thamud ni watu gani? Kabla ya kuja watu wa Thamud walikuwepo kaumu Ad, yani watu wa Nabii Hud. Hawa waliangamizwa kwa madhambi, na madhambi hayo hapa Tabora yamedhihirika, na kama hatutakubali kuyaacha tusubiri adhabu ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atukinge. Watu wa Ad au watu wa Nabii Hud waliangamizwa. Dhambi ya kwanza kabisa ni ulevi, dhambi ya pili ni ushirikina. Dhambi hizi hata hapa Tabora ni nyingi. Tabora hii sio ile ya Al-Hassan Mwinyi wakati ule, sio ile Tabora ya mwaka 90, ya mwaka 80. Tabora ulikuwa ukifika baa unaitafuta, unafanya kuuliza wapi kuna baa, baa zimejita. Unasema uongo mzee Jumanne? Kwa sababu Tabora asili yake ni mji wa Waislamu, na sehemu yoyote wanapokaa Waislamu wengi manake pamesalimika, haramu hutaikuta. Leo imekuwa kinyume chake, sehemu ambayo ina Waislamu wengi inaongoza kuwa na haramu nyingi. Wakina mama watu wazima mko hapa, mnaikumbuka Tabora ninaizungumza ya mwaka 80. Baa unafanya kuuliza. Leo Tabora kila mtaa una baa, kila mtaa una grocery. Watoto wamecharuka, watoto wenu wamekuwa walevi. Unakutana na mtoto wako anazungumza maneno hayako kwenye kamusi yoyote ya lugha, hayaeleweki. Pombe ni kitu kibaya, na ndio maana Allah akasema innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijis min amal shaitan fajtanibu. Angalia, ameanza innamal khamru, madhambi makubwa, pombe, kamari, kuabudu masanamu na kupiga ramli ni madhambi makubwa. Na mufasirina wa Qur'an wanasema wa fi taqdimi wa ta'khir tujadu fihi aghradhu albalaghiyya, ambayo ni ihtimamu sha'nu almuqaddam. Unapoona katika sentensi moja kuna jambo ambalo limetangulizwa alafu mengine yakacheleweshwa, jua hili lililotangulizwa hili ni kubwa. Kama aya inazungumzia ubaya, basi jua hili lililotangulizwa ni baya zaidi yaliyocheleweshwa, kwa sababu alkhamru umul maasi, pombe ni mama wa madhambi. Kama hujalewa huwezi kutukana. Kuna mtu mwingine mpaka apate starter basi anachamba sana. Akinywa pombe hamka, au nasema uongo? Akilewa pombe mimi mwenyewe na mdogo wangu, baba mmoja mama mmoja, mdogo wangu baba mmoja mama mmoja, akinywa pombe hamtamtaka, atachamba mpaka mama yake mzazi kwa sababu ya pombe. Ukiona kitu Mungu amekikataza tena amekiweka katikati ya madhambi manne makubwa, kuabudu sanamu ni dhambi kubwa, maana yake unaenda kuabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Watu wameangamizwa. Angalia, pombe imewekwa juu kabisa. Kama ukinywa pombe utatafuta mwanamke, kwa sababu pombe ndiyo mama wa maasi.
Watu wale walikuwa wanafanya hayo madhambi, na hapa Tabora yameenea. Na mimi nawaambieni, hata hao watoto mnawazaa, wengi wenu msipokuwa makini wataharibika, na wengine wameshaharibika. Unakutana na mtoto umri wa miaka 15, unamwambia mambo anakujibu poa. Mtoto wa miaka 15 unamwambia mambo poa. Wameharibika kwa sababu vilevi ni vingi na pombe ni hatari. Katika ulevi mbaya ni pombe. Mimi nawaambia walevi waache pombe. Pombe ni mbaya, inaingizia pato serikali. Serikali wanakata, wanapata kodi, lakini hawatakuwa na hoja pia na wao kumwambia Mwenyezi Mungu. Haya lazima tuwaambie, wewe ni kiongozi, unatekeleza majukumu ya kazi yako ili upate kula duniani, lakini jua una akhera yako. Jua una akhera yako. Leo kuna watu ni manager wa makampuni ya pombe. Kuna mtu ni manager wa breweries, yeye ndio manager zile pombe zote, yeye ndio anasaini. Mtoto wa Kiislamu. Sasa ile pombe wanaenda kunywea, laana inaanzia kwake, kwa yeye mwenyewe. Ile laana inaanzia kwake yeye. Sasa akiona na atachagua kati ya dunia na akhera, anaipenda nini? Lakini lazima ataulizwa na Mwenyezi Mungu. Lazima, lazima ataulizwa. Lazima ataulizwa na Allah. Na akikosa kutoa majibu lazima adhibiwe. Na ni bora uadhibiwe hapa duniani na watu wote kuliko kuadhibiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu adhabu ya Mungu haina mwisho. Adhabu ya Mungu kila unavyoadhibiwa machungu yanaongezeka. Pombe ni hatari sana. Kuna aya, mtu mmoja nimepita kwenye gari anawadanganya wenzake, anawaambia wamashehe wanatuonea wivu kutuzuia pombe kwa sababu wao hawanywi, wanaona wivu. Qur'ani yenyewe imeturuhusu. Alafu akawadanganya wenzake akawasomea aya, Allah anasema wala taqrabu salati wa antum sukara, msikurubie sala hali ya kuwa mmelewa. Anasema ilikuwa halali. Qur'ani na kitu anaita nasikhi na mansukhu. Lazima hivi vitu uvijue kwamba aya hii ilikuwa ni aya gani, ilishakatazwa au haijakatazwa. Wakati Mtume anaingia Maka, waliruhusiwa watu kunywa pombe, lakini wakiwa kwenye sala wawe na akili timamu. Wakawa wanalewa kisha wanaenda kusali. Ikawa inafika hatua wakati wa kusali wanasali na pombe. Ikafika hatua wakaambizana, jamani, adhuhuri na alasiri ni karibu, kwa nini tunasubiri Isha? Kwa sababu Isha mpaka subuhi kuna mwendo, kwa tusubiri tukishamaliza kusali Isha ndio tupige vitu. Wakakubaliana wakasema sawa, baada ya Isha tutakuwa tunakunywa. Basi wakawa nakunywa, si ruksa. Na imamu mwingine na yeye akaingia kwenye fitna akawa anakunywa imamu na yeye. Sasa pombe hizi zimetofautiana. Kuna pombe ukiinywa leo inaisha kesho kutwa. Zambia kuna pombe kabla ya kunywa unakufungwa mipira miguuni, manake wageni lazima wakuchomoke. Sasa hii pombe aliyokunywa imamu siku ilikuwa mbaya. Imamu kanywa akijua alfajiri itaisha, alfajiri vitu bado vimejaa. Anaenda kuwasalisha watu alfajiri, vitu viko wapi? Kichwani. Akawapiga watu rakaa 4 badala ya 2. Alafu alipotoa salamu akauliza wasalihina, niwaongeze zingine? Mle ndani alikuwa Abdullah bin Mas'ud, akamwambia la azada Allahu min amthalik, Mungu asituongozi watu mfano wako wewe. Hauna haya, umetusalisha rakaa 4 badala ya 2, unasema tuongeze zingine ziwe ngapi? Akaenda kwa Mtume akamkosa, akaenda kwa Sayyidina Omar akamuhadithia. Omar akanyanyua mikono akasema, Allahumma anzil alaina fil khamru bayanan shafia, Mwenyezi Mungu tushushie aya zitakazokuja kuharamisha pombe moja kwa moja. Ikashuka aya kwa Mtume katika Suratu Maida aya namba 90, hii niliyoisoma. Kwa hii hapa itabaki ndani ya Qur'ani, lakini haina hukumu, imeshafutwa. Mbadala wake ndio hii, pombe ni haramu. Na mtu kunywa pombe, Mtume anasema yoyote ambaye atakuwa ni mudimu khamru, yani wewe umekufa haujafanya toba, bado unakunywa pombe, wewe ni motoni. Kwa watu wa Thamud wakawa watu wa Adi wakawa wanakunywa sana pombe, wanaabudu masanamu. Allah akawaangamiza wote. Allah haoni aibu kuwatoa watu wote na kuleta wengine. Ikapita miaka kadhaa, wakaja watu wa Thamud. Thamud ni jina la ukoo. Hawa ndio wakaja kuishi katika eneo hilo. Ni eneo gani walikuwa wakiishi watu wa Thamud? Zamani kulikuwa na majina tofauti na haya leo. Hata nchi zilikuwa na majina mengine tofauti na haya. Kulikuwa na mji unaitwa Maka, ilikuwa inaitwa nini nitaikumbuka. Maka, yani ile Saudi Arabia yote Ilikuwa na jina lake, walikuwa wanaita Hijaz. Ile Saudi Arabia yote ilikuwa inaitwa Hijaz. Alafu Jordan pamoja na Jordan, kwa maana ya Jordan pamoja na Oman, zote zilikuwa ni nchi moja, wakawa wanaita Tabuk. Kwa hiyo kulikuwa Hijaz na Tabuk. Tabuk, katikati ya Tabuk na Hijaz kulikuwa mji unaitwa Hijri. Hapa ndipo alipoishi Nabiullahi Saleh na watu wa Thamud. Kwa hiyo hawa watu walipokuja wakashindwa kuangalia, ndugu zetu waliangamizwa kwa sababu ya haya, wakaanza yale yale ambayo yalikuwa ni sababu ya ndugu zao kuangamizwa. Wakawa wanakunywa pombe na kufanya ushirikina wa kiwango cha juu. Allah akawaletea ndugu yao, kwa sababu makafiri walikuwa na kawaida, wakiletewa mtu mwingine ambaye si ndugu yao walikuwa wanamkataa, wanasema ni muongo. Allah akawaletea ndugu yao kama ambavyo makafiri wa Maka walipelekewa Mtume Muhammad. Usioni, ukiona umma umepelekewa mtume, ujua umma huo ulikuwa umeoza. Kwa nini sisi wa Tanzania, hizi nchi za Kenya, Burundi hatukuletewa nabii? Mtume wa mwisho ni Mtume Muhammad. Angalia, hatukumuona mtume tunampenda hivi, tungemuona ingekuwaje? Hatukumuona sisi. Waarabu baadhi, wale Waarabu walikuwa ni majeuri, ndio maana wakaletewa Mtume Muhammad. Tena wao waliletewa mtume special, yani mtume special kwa ajili ya, yani mtume special kwa ajili ya, ni mtume wa mwisho kwa umma huu, maana umma wote ni ummati Muhammad. Lakini kwa nini alipelekwa Maka? Kwa nini hakupelekwa Jordan? Kwa nini hakupelekwa Oman? Kwa nini alipelekwa Maka? Kwa sababu pale Maka ilikuwa ni balaa, na Mungu akaona awaletee mtoto wao waliomzaa wao, wakapewa Mtume Muhammad. Baadhi ya Waarabu ni wabaya sana, sio wote. Waulizeni watu wanaoenda kufanya kazi Oman. Baadhi ya Waarabu ni wabaya, na ninawaonea huruma, kwa sababu kama Mwarabu hatoamini maneno ya Qur'ani na Mwenyezi Mungu, huyu ameoza. Qur'ani imeshuka katika lugha ya Kiarabu. Mtume Muhammad ni Mwarabu, lugha itakayozungumzwa peponi ni Kiarabu. Vipi Mwarabu anaweza kuwa mwovu? Lakini leo angalia, tunateswa na baadhi ya Waarabu. Mwafrika kwenda kuoa kwa Mwarabu anaulizwa mara 10. Mwafrika anabaguliwa na baadhi ya Waarabu. Ulizeni wanaenda kufanya kazi Oman. Wangapi sio Waarabu wote, sio wote. Wangapi Waarabu na haya ya kuanza leo, hata wakati wa Mtume Muhammad kuna baadhi ya Waarabu walikuwa ni wabaguzi, wanatubagua sisi kwa sababu ya rangi yetu. Na Mtume anasema dauha fa innaha muntina, acheni vitu vya ubaguzi vinanuka, msibaguani. Inna akramakum inda Allah atqakum, mbora mbele ya Allah ni mcha Mungu, sio rangi. Siku moja kulikuwa kikao cha Waarabu, walikuwa Waarabu watupu, Mwafrika alikuwa ni mmoja tu, alikuwa ni nani? Bilal ibn Rabah peke yake. Sasa kuna kikao pale, kila mtu ananyosha mkono anachangia, kila mtu ananyosha anachangia. Mtume Muhammad alikuwa amekaa pembeni, yeye alikuwa hayupo. Bilali akanyosha mkono, maana yeye ndio mweusi, na unajua ukiwa mfano na kitambaa cheupe alafu ukaweka doa jeusi katikati, rangi itaonekana ni rangi gani? Nyeusi, si ndio itaonekana? Kwa mle Bilali alikuwa kama doa. Aliponyosha mkono, jamani, na mimi nataka niseme. Akatokea Mwarabu, si vizuri nimtaje jina kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye zuhudi na siku hii aliteleza. Akatokea akasema, kaa kimya wewe mtu mweusi, utasema nini kwa watu weupe walioko hapa? Angalia nani anafanana na wewe. Wewe hauna haya, wewe ulikuwa ni mtumwa, utasema nini hapa watu wakusikie, watu ambao ndio mabosi wako? Bilali akapata aibu ya mwaka, machozi yanamtoka Bilali, anaondoka Bilali analia mpaka kwa Mtume Muhammad, anamwambia ya Rasulullah, kumbe katika Uislamu sisi watu weusi hatuna kalma, hatuwezi kusema. Mtume anamwambia Bilali, kumetokea nini? Bilali akamhadithia, Mtume akalia, akamwambia Bilali, kamuite huyo mtu aliyekubagua kwa ajili ya rangi yako. Bilali bin Rabah akaenda akamwambia yule jamaa, unaitwa na Mtume Muhammad. Ule jamaa akajua bila shaka Bilali amekwenda kunishtaki kwa Mtume. Ule jamaa akajiandaa, alipofika kwa Mtume akataka kujitetea. Wakati anafunua mdomo wake walau ajitetee, tayari Mtume akamweleza, kaa kimya, hukumu yako ya kumbagua Bilali Mungu amekwisha ishusha. Allah anasema hata kusamehe dhambi hiyo ambayo umeifanya kwa kumbagua Bilali, ilhali yeye ndiye muumbaji na anaumba anavyotaka. Lau ukitaka akusamehe, lala chini, Uweke usura yako juu. Bilali avue kiatu chake, mguu anaoingia nao chooni ndiye akukanyage nao usoni, kwa sababu umeona sura na rangi ndiyo bora. Sasa mguu ambao Bilali anaingia nao chooni itabidi akukanyage nao usoni, ndipo Mwenyezi Mungu atakusamehe. Bilali vua. Bilali akavua kiatu, mkanyage, akanyanyua mguu anataka kukanyaga. Bilali alipotazama kwenye paji la ule jamaa akaona kuna sijida. Bilali alipoangalia vizuri akasema hapana, la, hapana. Akamwambia Rasulullah, nimekwisha msamehe, siwezi kukanyaga juu ya paji la uso ambao uso unatumika kumsujudia Allah. Mguu wangu mimi unaingia chooni, vipi naweza kukanyaga sehemu ambayo anakwenda kusujudiwa Allah? Nimemsamehe fi dunia al akhirah. Hapo ndo Mwenyezi Mungu akamsamehe huyu jamaa. Nabii akaondoka naye mpaka mbele ya wale maswahaba ambao walikuwa wanambagua. Kisha akamshika Bilali katika bega akawaambia, ittakhidhu Sudan, ittakhidhu Sudan fa inna fihim thalatha min saadati ahlul janna. Akawaambia waheshimuni watu weusi, waheshimuni watu weusi, kwa sababu katika watu weusi kuna watu weusi japokuwa ni weusi, lakini kuna watu weusi watatu watakuwa ni watukufu katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Swalo ala nabii. Japokuwa ni watu weusi, nyinyi mumembagua huyu Bilali kwa sababu ya rangi, lakini kuna watu japokuwa ni weusi watatu siku ya kiyama peponi watakuwa ni watukufu. Wa kwanza ni huyu Bilali bin Rabah, atakuwa mtukufu katika pepo ya Allah. Wa pili ni Luqmanul Hakim, ambaye Qur'ani imemtaja, hakuwa nabii, hakuwa rasul, alikuwa ni mtu wa kawaida, lakini Allah anatueleza walaqad ataina Luqmana alhikmata an yashkuru lillah wa man yashkur fa innama yashkur wa man yashkur fa innama yashkuru nafsi wa man kafara fa inna Allah ghaniyyun hamid. Wa pili ni Luqmanul Hakim. Watatu ni Ibn Najashi, mfalme wa Ethiopia. Ibn Najashi, hawa watakuwa ni watu wakubwa, japokuwa ni weusi, watakuwa ni watukufu katika pepo ya Allah. Na leo kuna baadhi ya Waarabu wallahi wanawabagua watu weusi, wanawanyanyasa watu weusi wanapowapa kazi, wanawapa kazi wengine wanawadhulumu haki zao kwa sababu ya rangi zao. Sasa ikabidi wapewe nabii, ndiye akaenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa narudi katika mada. Sasa hapa hawa wajamaa wakapelekewa ndugu yao nani? Watu wa Thamud. Ndio Allah anasema wa ila Thamud akhahum Saleh, na watu wa Thamud tuliwapelekea ndugu yao Saleh. Ni ndugu yao. Unaweza ukajiuliza vipi ni ndugu yao wakati wale ni makafiri na Saleh ni Muislamu? Undugu huko wa namna tatu. Kuna undugu wa namna nyingi sana, lakini mkubwa wa namna tatu. Kuna ikhwatul iman, kuna ikhwatul nasabiyya, alafu kuna ikhwatul damu. Kuna ikhwatul iman, huu ndio undugu mkubwa sana kuliko undugu wote, undugu wa iman. Wewe unasema la ilaha illa Allah, mimi nasema la ilaha illa Allah. Hapa nyinyi msingekaa kunisikiliza kwa sababu mnajua mimi ni ndugu yenu Muislamu, ninasema la ilaha illa Allah Muhammad. Ndio maana mnakaa hapa mnanisikiliza. Na lau kama ingekuwa sio hii kalma wala hata kunijua msingenijua. Mnanijua kiunganishi ni la ilaha illa Allah Muhammad. Huu ni undugu mkubwa kuliko undugu wote. Na leo Waislamu mnachekana, mnazomeana. Leo Muislamu anaweza kulala na njaa hali ya kuwa Muislamu mwenzake ametupa chakula na bado ametupa, anamcheka huyu alala na njaa na bado Tabora haijui, atahama, anakula mihogo haina hata mafuta. Nilimwambia usije Tabora, Tabora tunakaa watu tunaojiweza. Huyu ni mufu katika wafu, kwa sababu huyu unayemcheka ni ndugu yako Muislamu. Na Mtume anasema mwenye kumstiri ndugu yake Muislamu basi ajiandae naye Mwenyezi Mungu atamstiri siku ambayo atakuwa na dhiki kubwa. Siku unapata dhiki kubwa, unakosa msaada, ghafla unaona Mwenyezi Mungu amekuletea msaada. Inamaanisha huko nyuma uliwahi kumstiri ndugu yako Muislamu. Na mwenye kuondoka nyumbani kwake kwa ajili ya kwenda kutatua matatizo ya ndugu yake Muislamu, yani amekuja ndugu yako Muislamu anakuambia bwana, mimi niko na shida, shida hii ni kubwa. Wewe unaondoka nyumbani, unatembea hatua kadhaa kwa ajili ya kwenda kutatua matatizo ya ndugu yako Muislamu, wewe una thawabu nyingi kulikoni mtu alikaa itikafu miezi mitatu akimsujudia Mwenyezi Mungu. Kutoka tu kwenda kumsaidia ndugu yako Muislamu, ana dhiki, ana kesi, unamsindikiza polisi, ana jambo, wewe unatoka unapata thawabu nyingi kulikoni mtu amekaa miezi mitatu akifanyiza itikafu msikitini. Wewe unapata thawabu nyingi kwa kumnusuru ndugu yako Muislamu. Na leo Waislamu mnadhalilishana, mnashtakiana mahakamani, Waislamu mnazomeana, Waislamu hamuongei, Waislamu wale wamekuwa ni mtihani. Na ndio maana nimewaambia sio Tabora ile, hii ni Tabora mpya ambao wale wazee lau wakija watalia machozi kuona mnavoishi, maisha yenu yananuka kama nguruwe. Majirani hampendani, Majirani hampendani. Ukisikia jirani yako binti yake anataka kuolewa, unapeleka fitna kwa wachumba zake. Mmekuja kuchumbia, mngeuliza sisi ndo wakazi wa hapa Tabora, huyu binti tunamjua, familia ya nzima wanaumwa ukoma huyu, mkimchukua nanyi mtaumwa ukoma, lengo kumuharibia. Ukitoka hapo bila hata kuwa na haya, unaenda msikitini, iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in. Ona haya wewe. Ukitoka hapo unavaa juba na nikabu, salamu alaikum, alhamdulillah. La tufashini bitoyalisi wal khuli, usinidanganye mimi kwa sababu ya mavazi ndio niamini kwamba wewe ni Muislamu. Kam min toyalisi suku ajram, ni wangapi wenye kuvaa mavazi kama hayo hali ya kuwa wengine hawavai kwa ajili ya sunna, wanaumwa upere, inabidi wavae nikabu na hijabu ili upere usionekane. Asipovaa ukurutu utaonekana. Kwa anavaa hijabu kwa ajili ya kuficha ukurutu, si kwa sababu ya imani. Ainaka min thawbihi fil janna wa yadaka min akhlaqihi fi saysam. Unapowatazama watu hao kutokana na mavazi wanayovaa, unaweza ukasema ni watu wa peponi. Namkuta mwanamke, asalamu alaykum wa rahmatullah, jamani hamjambo, alhamdulillah, mashaallah, naenda. Kumbe muangaji mkubwa usiku, watu hawalali. Sema la ilaha illallah. Kwa undugu wa kwanza mkubwa ni undugu unaitwa ikhwatul iman. Pendaneni Waislamu na Mungu atakupendeni. Mkichukiana Waislamu, Mungu atawachukia. Leo Waislamu hamna umoja. Angalia Waislamu tulivyokaa kama panya, hatuna umoja, tumekuwa kama popo. Popo haeleweki, ni mnyama. Mimi huwa naimba kuhangaika kwa popo kwa muwekesha njiani, kuhangaika kwa popo kwa muwekesha njiani. Ilikuwa siku moja huyu popo kasafiri, alipofika njiani mauti ikamfika, habari zikasambaa, bwana popo kafariki. Habari ziliwakuta kwanza ni kundi la wanyama, wanyama nao wakaja kutizama bwana popo. Kwanza walimshangaa kadiri walivyomkuta, pili wakamgeuza wakasema na meno, wakasema haya meno ni ya kwetu na mabawa si ya kwetu, mabawa siyo ya kwetu, mabawa ni ya wanyama. Ndugu yangu usiwe mfano wa popo, si ndege wala si nyama. Kuna sehemu mpo, popo si popo, ndege si ndege, we upo tu. Undugu wa kwanza ikhwatul iman. Undugu wa pili ikhwatun nasabia, ni ule undugu wa nasab, mmechangia koo, mmechangia kabila. Na undugu wa tatu ni ikhwatu damu, ni undugu wa kuzaliwa. Hawa watu Saleh alikuwa ni ndugu yao kwa maana ya kuzaliwa na nasab, lakini imani alikuwa na imani yake na wao walikuwa na imani yao. Ndio maana Allah akasema wa ila thamudu akhahum Saleh, na watu wa Thamudu tukawapelekea ndugu yao Saleh. Qala ya qaumu, siku hiyo akawaambia enyi watu, budullaha ma lakum min ilahi ghairuhu, muabuduni Mungu mmoja ambaye hakuna Mungu mwingine isipokuwa yeye. Huwa anshaakum minal ardhi wastamarakum fiha, amekuumbeni katika ardhi yake nyie, akakuwekeni juu ya mgongo wa ardhi, na juu ya mgongo wa ardhi sasa mnalima, juu ya mgongo wa ardhi sasa mnajenga, juu ya mgongo wa ardhi mnakaa, mafumu yake, juu ya mgongo wa ardhi mnalala. Basi mshukuruni. Fastaghfiruhu, muombeni msamaha. Kwa nini anawaambia hivi? Walikuwa wakiabudu masanamu na wakimshawishi Swaleh awe ndiyo kiongozi wa ibada zile. Anawaambia acheni kuabudu masanamu, muombeni Mungu msamaha, thumma tubu ilaihi, na kwake mrejee, hakika Mwenyezi Mungu mtamkuta ni mwenye kusamehe. Wakati anasema yale maneno, ilikuwa ni kikao, pembeni kuna mlima, watu wanamtazama, wanamsikiliza. Akanyosha kidole mtu mmoja akasema, ya Swalihu qad kunta fina marjua qabla hadha. Swaleh, wewe tulikuwa tukikujua kabla ya haya unayoniletea. Mmoja katika wale watu akasema, Swaleh, kwani wewe ni mtume wa Mungu? Akasema ndiyo, mimi ni mtume wa Mungu. Wewe ni mtume wa Mungu? Akasema ndiyo, mimi ni mtume wa Mungu. Wakaambia, mitume wote wana miujiza, wewe muujiza wako ni upi? Tunataka ututolee muujiza. Lakini nyinyi huwa ni wachawi sana. Muujiza tunaotaka ututolee ni muujiza ambao sisi ndio tutakwambia ufanye, sio wewe. Sio muujiza ambao sisi tunataka na sio unaotaka wewe. Ukifanya hivyo Swaleh, tutaamini wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Akawaambia, ndugu zangu, niaminini, aminini kwamba nimetumwa na Allah. Lengo muache kuabudu masanamu na kunywa pombe, mumuogope Mwenyezi Mungu. Wakamwambia ndiyo, ili kwanza tukuamini wewe. Nuridu an yakhruja min hadha aljabal naqa, Toa ngamia katika lile jabali la jiwe, yani ule mlima upasuke mara mbili, alafu ndani ya mlima atoke nani? Ngamia. Akitoka ngamia tukimuona tutakubali. Kabla hajajibu mwingine akasema, ehe, sio ngamia tu, huyo ngamia atakayetoka awe na mimba ya miezi 9. Yani asitoki ngamia tu, ngamia awe na mimba ya miezi 9. Mwingine akasema, ehe, tena na mimi nilala kwangu niongezee, huyo ngamia awe mkubwa kuliko ngamia wetu hapa mjini. Hawa ngamia wetu hapa mjini wao wakimuona wanamkimbia. Hawa ni makafiri. Mwingine akasema, ehe, huyo ngamia kwanza awe ana uwezo wa kunywa maji yetu hapa mjini, visima, awe anakausha vyote kwa muda kidogo. Mwingine akasema, ehe, huyo ngamia tuwe tukimkama maziwa kila siku asubuhi tunakunywa chai ya maziwa. Ukifanya hivyo swala tutaamini kwamba we ni mtume wa Mungu na umekuja kutufundisha. Swala ala Rasulillah. Hawa ni makafiri waliokuwa kabla yetu, na leo wapo makafiri ambao ni wabaya bora hata ya wale. Zamani wakati ule watu walikuwa wanaingiliana, lakini uwanjani, wanaume kwa wanaume wanaenda uwanjani, watu wa Lut wanaingiliana kinyume cha, lakini uwanjani wakimaliza kila mtu anaenda nyumbani kwake. Sasa hivi watu wanauana. Sasa hivi watu wabaya ni wapi? Kati ya hawa watu wabaya ni wepi? Wanaoingiliana uwanjani kisha wanaenda manyumbani kila mtu, na hawa wanaoana kabisa wanapika na kupakua, wabaya ni wa wapi? La ilaha. Mimi huwa najiuliza, hivi we mwanaume uje unioe mtu kama mimi, utanishika wapi usikie raha? Wapi utanishika usikie raha? Eti ndio sasa na mimi nakuwa karibu mume wangu. La ilaha illallah, astaghfirullah. Mwenyezi Mungu apishe mbali, wallahi, apishe mbali. Ndio juzi Facebook nimetupia picha, mtu anakuja anambia, shehe, mashallah, naona mashavu yamekuwa. Nikasema hii balai. Unasifu mashavu ya mimi mwanaume mwenzio? Inna lillahi. Dunia imeisha, ifanya mkeni, fanyeni ibada. Tena nimevaa kilemba, mtu anasema mashallah sheikh, mashavu naona yamenenepa. Unasifu mashavu ya mimi mwanaume mwenzio? Kumsifu tu mke asiyokuwa wako ni haramu, imekatazwa. Kwa sababu kumsifu mke asiyokuwa wako maana umemtongoza. Bahati mbaya wake zetu sisi hata umsifu wala akatai. He, mke tena jamaa namjua mpaka mke wa Bwana Juma umependeza. Asante, asante. La ilaha illa Allah. Inna lillahi. Hawa watu wanaoomba watolewe hawana hata huruma. Ndani ya mji ule kulikuwa visima vipungui 100 na wao wanataka vinywewe vyote, wao maji watakunywa wapi? Swale akawaambia, ndugu zangu, kama mmeomba hayo sawa, lakini mimi sina uwezo. Uwezo wangu anao nani? Allah ndo anaweza kufanya. Naombeni muda nisali raka mbili, alafu niinue macho kwa Mwenyezi Mungu. Wakamwambia sali hata 100, ukimaliza uje ufanye miujiza ndio tutakukubali. Swale akaenda pembeni akasali raka ya kwanza, akasali. Na ndio Muislamu anavyotokuwa. Muislamu hata akikasirishwa, Mtume anasema ukikasirishwa sana, kwa sababu ukikasirika sana unaweza ukapata pressure, ukapooza. Hasira zinaleta mwili kupooza. Mnanielewa? Chukua haya maelekezo ya Mtume. Ukiona umekasirika sana sana, kaa chini, kaa chini, tetemekea hapo hapo chini. Ukiona hasira zinazidi, lala. Ukiona bado hasira zinazidi, amka, chukua udhu, chukua maji, tawadha, kwa sababu hasira ni kama moto na maji ni kizimio cha nini? Cha moto. Hapo sali raka mbili, hasira zitafanya nini? Kwa na swali akamwambia, naomba nisali raka mbili. Na hata kama umeota ndoto mbaya, umelala usingizi, unaota unakimbizwa, unanyongwa. Kuna mtu akiota mama, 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 mama yangu, mama yangu. Huyu naye ni mjinga, kwa sababu sio kati Mtume hajafundisha hivi. Ukiota ndoto yenye kutisha namna hii, nenda kachukue udhu, sali raka mbili kuilani hii ndoto. Wengine mnalala hamsomi dua, hamna anayesoma dua ya wakati wa kulala. Unamkuta mtu wakati wa kulala unamsikia ndo katoka kwenye ndizi zake huko na machenza yake barabarani, ametoka mama ntilie yake, unamsikia mama Wanzega jamani, ndo analala. Mashetani watakosa kukuchezea. Mwanaume mwingine analala anaimba mziki, analala anaimba mziki, fire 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 fire, Fire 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 fire. Ndio usingizi wa mashetani anakuja. Mtume anasema omba dua, lakini baada ya kuomba dua ya kulala usisahau kusoma hii sura, qul a'udhu birabbil falaq min sharil wa min sharil ghasiqin wa min sharil nafathat wa min sharil hasidin. Sema qul, najilinda kwa Mola wa asubuhi, min sharil ma khalaq, najilinda kwako ewe Mwenyezi Mungu na shari za viumbe wako. Viumbe wa Mungu wana shari. Dunia hii tunayoishi, bora ukutane na simba unaweza ukapata ujasiri ukawapita. Kuna binadamu ukiwaona usiku unasema sasa zangu zimekwisha. Sio atakuwa uombee watakaokupelekea asubuhi, unahama na Tabora yenyewe. Au unasema uongo? Mnyama simba unaweza ukakutana naye ukavaa ujasiri ukasema huyu simba napambana naye na kwa uwezo wa Allah ukapita salama. Lakini kuna wanadamu ukikutana nao usiku ni hatari. Ndio Mungu anasema wa min sharil, anasema kul a'udhu birabbil falaq wa min sharil ma khalaq, na unilinde na shari za viumbe wako. Hawa viumbe wako wana hatari. Kwani wanaoumiza kwa kuwaroga wenzao ni watu gani? Si binadamu? Wanaoharibu dunia leo ni watu gani? Angalia leo nchi za Ulaya wanatengeneza bomu la bilioni 70 kwa ajili ya kumuua mwanadamu mmoja. Hizo silaha unasikia zinatengenezwa ni kwa ajili yetu sisi. Leo mwanadamu thamani yake, mnyama ana thamani kuliko mwanadamu. Kuna mnyama leo nchi kama Malawi, ukimuua yule mnyama tena anataka kukuua, nimesema Malawi, tena anataka kukuua huyo mnyama, kaja anataka kukuuma mnyama, sheria iliyowekwa sasa, wewe unajihami, yule mnyama unamuua, unaonekana ni mbaya, unaitwa jangili na unafungwa. Malawi, lakini sio hapa, nimesema Malawi. Sema la ilaha illallah. Wanyama leo wana thamani kuliko mwanadamu. Sasa mwambie Mungu na alijilinda na shari za viumbe wako. Wa min sharil, anasema kul a'udhu birabbil falaq min sharil ma khalaq wa min sharil ghasiqin, unilinde na shari za usiku unapoingia. Usiku una shari kubwa, na ule muda unakuwa ni nini? Usiku ndio wachawi wanaruka, au nakosea? Usiku ndio tusikia nyau nyau, wengine wanaita mpaka majina Abdalla Abdalla. Usiku ndio wale wanaojifanya wanaswali swali, wengine wachawi ndio unaona wanacheza ye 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 abelele. Usiku. Usiku ndio utaona wadangaji wanadanga usiku. Usiku una shari kubwa, hata kufa watu wengi wanakufa usiku kuliko mchana. Usiku ndio watu wengi wanakufa. Nenda hapo hospitali yenu hapa, mtembelee mtu, utamkuta yuko safi, unamuaga ile jioni, unamwambia tuonana kesho mgonjwa wangu. Ukifika nyumbani unaambiwa saa 8 usiku alikufa. Nilinde na shari za usiku. Wa min shari nafathat, na unikinge na shari za uchawi wa mafundo. Ule uchawi wa mafundo umeelezwa, kuna uchawi unafungwa kwa mafundo. Watu wanachukua uvuli wako wa safari, milango ya safari, milango ya ahadi, milango ya mali, milango ya kazi inafungwa. Hakuna katika nilivyovitaja kitakachofunguka, kwa sababu wamefanya nini? Wamefunga. Mungu unaona mpaka ametaja kwenye Qurani upo. Wakishafunga wewe ukipeleka hata biashara sokoni inaonekana ni mavi. Wewe unajua ni maandazi, kumbe ni kinyesi cha binadamu. Watu wanaona ni kinyesi, wewe unajua ni nini? Ni maandazi, kwa sababu wamefanya nini? Wamefunga. Mungu niepushe na uchawi wa mafundo. Alafu wa min sharil hasidin idha hasad, na unikinge za na shari za hasidi aendaye akihusudu. Sasa wewe wakati wa kulala unayo he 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 he. Soma dua, utaota ndoto mbaya. Sasa huyu amelala anaota ndoto chafu, ndoto mbaya. Ukiota ndoto mbaya unaamka unasali raka ngapi? Mbili. Kwa swala akamwambia naomba nisali raka mbili. Wakamwambia sali, ukimaliza uje utupe miujiza. Akaenda pale akasali raka ya kwanza, raka ya pili pale kwenye shida akamuita Mwenyezi Mungu. Akasema ya wadudu ya wadudu ya dhal arsh majid. Aliparudia zaidi ya mara akasema Allahu ya dhal as'aluka bi'izzatika allati la turamu mulkika alladhi la yudham wa binurika alladhi mala'a arkana arshika. Ni ndefu sana dua akaomba, alafu kule mwisho kabisa akasema fa antal hannanu almannanu alqadimu alhisanu ya dhal jalali wal ikram. Alipomaliza hivyo, wanasema wale watu waliokuwa wamesimama pale, jambo la kwanza wakapata mshangao, mlima ukachanika mara mbili, takbir. Alafu ulipochanika, watakhruju minha Na ndani ya ule mlima akatokea naqatun ashraq, ngamia. Katoka ngamia. Watu naimba ile Allahumma minka ya Allahu ilaika Allah afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqa afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqa Allah Allahumma, na kuendelea. Alafu sema ya Allahu ilaika Allah. Ngamia anatoka, wanashangaa, tulidhani hawezi, kumbe anaweza. Wewe hawa hawamjui Allah. Nakwambia wewe ulikata tamaa ya maisha, unadhani utakufa maskini. Acha uoga wewe, acha uoga. Mungu yuko hai, yuko kazini. Mwambie Mungu atakuondoa kwenye mikono ya maadui zako. Watu wanakudharau wewe, wanakuona si lolote si chochote. Ukisema neno hawakusikii, ndugu hawakutaki kukutembelea kwa sababu ya umaskini. Wanaona ukija kutembelea utapata nini? Siku hizi ndugu wanawatembelea tu wenye uwezo. Wewe hawakutembelei kwa sababu ya umaskini, na huo umaskini ndio umefanya udharaulike kulia kwako. Hata ukitoa salamu wakati mwingine watu hawaitiki kwa sababu ya ufukara wako. Usikate tamaa, mwambie Mwenyezi Mungu yuko na atafanya kazi zake. Semeni inshallah. Wengi wenu mna hofu, ukiambiwa tia nia, nilienda kwa Sheikh Zuberi akasoma, ola. Nikaenda kwa Sheikh Juma akasoma, ola. Huyu ndo ataweza haya matatizo yangu haya. Amin. Huwezi kujibiwa kwa sababu moyo wako wenyewe bado una matatizo. Angalia hapa Swale ameomba dakika moja tu na amefanya nini? Watu watakwambia oh, alikuwa nabii. Hapana, imani. Alafu akawaambia ngamia alipotoka ametoka akiwa na mimba ya miezi 9 kama walivyohitaji. Ametoka ngamia akiwa mkubwa kama alivyohitaji. Hawajawahi wanakiri kuona ngamia mkubwa kama yule. Wao wanakiri hawajawahi kuona. Ametoka ngamia mkubwa mpaka wanatetemeka. Kisha Swale akawaambia, nyinyi watu mlisema ngamia huyu awe anakunywa maji ya mji mzima. Nyinyi mtakunywa wapi? Mtakufa. Wekeaneni zamu na huyu ngamia. Nyinyi mkichota leo, choteni na akiba ya maji ya kesho. Kwa sababu kesho itakuwa ni zamu ya nani? Ngamia haruhusiwi kuingia kwenye zamu yenu, na nyinyi hamruhusiwi kuingia kwenye zamu ya nani? Ya ngamia. Na ngamia huyu atakuwa akinywa hayo maji, sio eti anazunguka kisima kimoja kimoja. Huyu ni ngamia wa Allah. Atakuwa anaenda kwenye kisima kilichoko katikati ya mji, anaingiza mdomo, akivuta yale yote maji yanavutika, yanaisha. Kisa hichi tutakiendeleza kesho inshallah. Semeni inshallah. Wekea mstari hapo palipobaki. Ngamia anawaambia mtachangia maji na ngamia. Kesho tutaanzia hapo kwenda mbele. Nini kilitokea? Sema la ilaha illallah. Lakini pia nakuja upande wa pili. Mmeambiwa nitakuwa na zawadi. Tukisema zawadi hatumaanishi kwamba tutawapa bure. Kwanza ni wavue hilo. Kuna watu wanasema maneno ya hovyo ambayo elimu zao ni ndogo. Kazi yao kuuza dawa. Uislamu umekuwa ni uganga. Uislamu ni combination ya vitu vyote halali, vitu vyote vyenye maendeleo. Biashara katika Uislamu sio haramu, ili mradi iwe biashara ya halali. Leo wewe ukisema sisi dawa tunauza, tunafanya biashara ndani ya dini, waulize wanapoenda hija wanalipa nini? Watu wakienda hija wanalipa nini? Wale wanaopeleka hija bure. Tena kuna makampuni maalum yamesajiliwa kisheria, na yale makampuni yanaweka bei wakitarajia na faida yao. Kama kuna kitu ingekuwa ibada ndio sheria ni kutolewa bure. Hija ni nguzo katika nguzo za Uislamu, watu wangeenda bure. Acheni ujinga huo. Uislamu haujakataza mtu kufanya biashara. Nendeni hapa misikitini, hakuna maduka madawa ya kisuna, kanzu haziuzwi, vilemba haviuzwi. Leo mitandaoni mnatutukana si kuwasomea watu dua na kuwapa dawa. Hivi niambieni, nyinyi mmeshawahi kusikia kuna hospitali ya kutibu majini? Au kuna vipimo kama vya hospitali vya kuangalia majini? Kuna vipimo vya kuangalia uchawi? Majini yapo hayapo? Uchawi upo upo? Hawa watu wakiumwa wataenda kutibiwa wapi? Ukimuona mtu anatulalamikia kwamba tunauza dawa, huyo mtu elimu yake ni ndogo, lakini nje ya udogo wa elimu huyo mtu anaweza kuwa mchawi au ana kisokolo kwinyo. Mmenielewa sijui? Maradhi yapo, uchawi upo.
Majini yapo na hakuna tiba yoyote anaweza kutibu mpaka mtu akapona isipokuwa ni Qur'ani na Sunna. Ndio maana ndani ya Qur'ani utakuta Mungu amesema Allahu nuru samawati wal ardh mathalu nurihi kamiskat fihi almisbah almisbahu fi zujaja, hii mpaka kule nuru ala nur. Allah hapa anayataja zaitul mubarak, zaitul nini ile anautaja mti wa zaituni ambao unatoa mafuta nini ya zaituni. Kwanza anasema ni nuru, mafuta haya yana nuru, ni mafuta ya zaituni, si ndio? Mnayapata madukani, hamyapati? Yametajwa na kitabu gani? Qur'an. Ukiacha mbali Qur'ani, Mungu ametaja dawa nyingi ndani ya Qur'an. Lengo ni watu wapone kutoka na Qur'an. Pale aliposema wanunazil min alqur'ani ma huwa shifau wa rahmatu lilmu'minin, nimeishusha Qur'ani kuwa ponyo kwa watu, wakipata maradhi wasiendi mbali. Unaona hayo maji hayo? Hayo maji. Hebu leta hayo maji mtoto. Unaona haya maji haya? Haya maji ni tiba. Umeona haya maji? Jamani, mnaona haya maji? Allah anasema katika Qur'ani, maji yako ya aina nyingi. Kuna maji yanatoka wapi? Na mengine yanatoka wapi? Ziwani, na mengine kwenye visima, na kwenye nyingine kwenye mito. Yote haya ya ziwani na kwenye mito yanategemea maji kutoka wapi? Mvua isiponyesha mabawa yanafanya nini? Mvua isiponyesha bahari maji yanafanya nini? Mvua isiponyesha mito inafanya nini? Allah anasema katika Qur'ani, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u nas wama anzala Allahu minas samai min ma' fa ahya bi arda ba'da mautiha. Inna fi khalqi samawati wal ardi, hakika katika kuumba mbingu na ardhi, wa ikhtilafi laili wan nahar, na kuingiza usiku na mchana, yani kujua huu ni mchana na huu ni usiku, wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u nas, na merikebu zinazopita baharini kwa manufaa ya watu. Kwa nini imetajwa merikebu? Merikebu ni meli, kwamba na meli zinazopita baharini kwa manufaa ya watu. Mungu amewapa watu maarifa. Iliposomwa hii aya, watu wakapata maarifa ya kutengeneza meli. Kumbe juu ya bahari vinaweza vikapita vyombo, lakini vyombo hivi vikawa na manufaa. Manufaa ni nini? Mtu akitengeneza meli akipakia mizigo anapata faida. Nyinyi mliopakia mzigo mkienda upande wa pili mnauza. Au nasema uongo? Mkiuza mnapata nini? Kwa Mungu hajasema uongo kwamba hizi meli ni manufaa kwa watu. Lakini na nini? Wama anzalallahu minas samai min ma'i, na akaachia maji kutoka mawinguni, fa ahya bihi ardha ba'da mautiha. Maji haya kazi yake ni kuja kuipa ardhi uhai baada ya kuwa imekufa. Kwa ardhi haipati uhai isipokuwa mpaka ipate nini? Ipate nini? Tena maji ya nini? Ya mvua. Maji ya nini? Jamani, tuko pamoja? Ili ardhi ipate uhai inatakiwa ipate nini? Hebu niambie, ni nani aliwahi kulima kiangazi? Ni nani aliwahi kupanda kiangazi? Kwa nini mnaogopa kupanda kiangazi? Kwa sababu hakuna nini? Kwa kiangazi ardhi inakuwa imekufa. Ardhi ikiwa imekufa kiangazi, tuko pamoja eh? Ardhi ikiwa imekufa kiangazi, ikija masika, mvua inapokuja ardhi, maji yanaenda kuipa uhai ardhi. Ukipanda mimea, mimea inaota. Si umeelewa? Lakini kuna maji pia ya Zamzam. Ukiacha maji ya Zamzam, kuna maul waridi, kuna maji ya waridi. Ukiacha maji ya waridi, kuna maji ya visima na maji mengine. Mungu anasema katika Qur'ani, awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal ardi kanat ratq fafataknahuma waja'alna min alma'i kulla shay'in hayy afala yu'minun. Nimejalia kutokana na maji kila kitu kuwa active. Ndio maana umeambiwa unaposafiri na muda wa sala umefika na hakuna maji ya kutawadha, basi utatayamamu mchanga uliokuwa safi, kwa sababu asili ya mchanga ni nini? Ni nini? Asili ya mti huu ni nini? Asili ya hichi ni nini? Maji. Maji ndiyo kila kitu. Maji haya tunayokusudia ni maji ya aina ngapi? Kwa hii zawadi ni maji ya aina ngapi? Kuna zawadi mtapewa, lakini lazima iwekwe kwenye nini? Maji. Tena maji usijazi. Maji haya yanatakiwa na sifa tatu. Kwanza, yasiwi yamebadilika rangi kwa kukaa sana, yasiwi yanatoa harufu, lakini pia maji haya yasiwi ni maji ambayo yamebadilika ladha, yawe maji ambayo mtu anaweza akachukulia udhu na akaswalia, lakini ima ya bomba, ima ya kisima, si yanapatikana hapa Tabora, sawa? Ima ya kisima, ima Ya mvua. Umeelewa? Maji hayo peke yake, maji ni dawa. Maji yenyewe peke yake ni nini? Yenyewe maji peke yake ni dawa. Ni dawa kivipi? Mwangalie Sheikh Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Mimi sizungumzi vitu vya kichwani, nimekwambia natibu kutokana na sunna. Sheikh Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ni shekhe mkubwa, ametoa vitabu vingi. Anasema laqad marra bi waqti fi Makkah al-Mukarrama, niliwahi kupitiwa na maradhi nikiwa katika mji wa Maka. Saqimtu fi, niliumwa sana. Falam ajidu tabiban wala dawa, nilihangaika sana kutafuta daktari wa kunitibu maradhi hayo sikumpata. Nikahangaika kutafuta dawa ya kunitibu sikupata. Anasema akhadtu shurbatan min ma'i Zamzama, nikaamua kuchukua sehemu ya gawio la maji ya Zamzam. Aliyapata maji ya Zamzam kirahisi kwa sababu maji ya Zamzam yalikuwa Maka na yeye alikuwa yupo Maka. Anasema kisha nikawa nayasomea Suratul Fatiha. Unaona haya maji, mtu mwenye kwikwi, kwikwi si mnaijua? Kwikwi inaua, na uchawi wa kwikwi unaua haraka sana kuliko uchawi wa namna yote. Mle mtu ule unaua faster. Ikitokea siku yoyote umepata kwikwi ya namna hiyo, ya kawaida au ya mashetani au ya uchawi, chukua maji yoyote ambayo ni safi, yasomee Suratul Fatiha mara 7, kisha kunywa kwa kutumia mafundo 7, yani 1 unaacha, 2 unaacha, 3 unaacha, mpaka mara ngapi? Mara 7. Ukimaliza tu kwa idhini ya Allah, kwikwi inaisha hapo hapo. Mtu anakuambia Qur'ani sio dawa. Hii ni dawa, sio dawa? Dawa. Sasa kusomea Suratul Fatiha sio wewe ndio usome Fatiha, Fatiha. Unaisoma nzima. Maana kuna mtu atasikia nimesema Suratul Fatiha mara 7 sasa Fatiha, Fatiha, Fatiha. Sio hivyo. Sasa kuna dawa hapa inaitwa Shajarataini. Sema Shajarataini. Ni dawa mpya, haijawahi kuuzwa Tanzania kokote. Alhamdulillah, mimi nimekuwa mtu wa pili katika nchi hii kuipata. Asili yake ni Yaman. Na Mtume ameiombea dua nchi ya Yaman, na ndio maana utaona Yaman inatoa dawa sana. Yaman, Mtume anasema al-imani yamani wal hikmati yaman. Imani inapatikana kwa watu wa Yaman na hikma inapatikana kwa watu wa Yaman. Kwa nini Mtume ameombea watu wa Yaman dua? Mtume hakuwahi kufika Yaman. Hakuwahi kufika Yaman, lakini amewaombea watu wa Yaman dua kwa sababu alijua ndani ya Yaman Mungu ameweka ardhi ambayo itatoka mimea mingi. Shajarataini ikiwa inapandwa ni mbegu hiyo, ukiiweka ardhini inaotesha miti mingapi? Ndio maana imeitwa shajarataini, yani miti mingapi? Ikiwa ni shajara ingekuwa ni mti huo. Moja yenye maajabu, ikipandwa huo mti ukipandwa, mzizi mmoja unaenda hivi, mzizi mwingine unaenda hivi. Ukiwa unaota miti, inaota miti miwili kwa mbegu hiyo. Ndio maana wakaita shajarataini. Sifa yake ya pili, mti huu Afrika umeota lakini sio sana, zaidi ni Yemen. Unaota mara nyingi katikati ya miti mikubwa mingi ya pori. Mti huu usiku huwa inalalamika sana, ikifika nyakati ya usiku unasikia wa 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 wa, huwa unalalamika sana. Lakini mti huu ni miongoni mwa miti ambayo unapopata magome yake tu, acha mti wenyewe, yale magome ukayachemsha, kisha maji yake ukachuja, ukampa mgonjwa wa stroke akanywa, kisha mengine ukaona mpaka midhali hiyo stroke imesababishwa na mashetani au chawi, ni muda wa siku 21 kwa idhini ya Allah anatembea. Mnanielewa? Juzi kabla ya kwenda hivi Dar es Salaam, mimi nilikuwa Kahama. Kahama kuna kituo kile cha Dr. Sulle. Aliniita, nikaenda Kahama. Nilipofika Kahama, sasa unajua unapozungumza hapa kuna watu wengine wanakufuata. Mama mmoja akanifuata akaniambia nyumbani nina mtihani. Nikamuuliza mtihani wa nini? Akasema nyumba ninayolala ninahisi mume wangu atakuwa sio mtu mzuri. Mume wake yeye sio mume wangu mimi. Nimenukuu, maana watu wasema mkongwe ana mume. Nimenukuu. Nikamuuliza dalili gani umezijua? Anasema mwanzoni watu wamemsema sana, mme wako mchawi, mme wako mchawi, nikawa napuuzia. Lakini maisha sasa tunayoishi ndani naona amehamishia ule uchawi kwangu. Mimi ikifika usiku mwingi nakuwa sijitambui. Nikiamka siku zingine nimechanjwa chale hizi hapa. Mwingine nikiamka nimechoka. Mimi ninavyohisi ni huyu, naomba unisaidie.
Nikamwambia mimi sikusaidii, kesho kuna dawa nitaitoa hapa. Hiyo dawa nitakayoitoa ina matumizi ya aina mangapi? Unaweza kunywa au kufusha, yote inawezekana. Kunywa au kufusha. Hiyo dawa ni shilingi 15,000. Njoo kesho ununue. Kama nimeitoka shilingi elfu kumi na ngapi? Na tano. Nimekwambia kama hapo. Yule dada kama kawaida asubuhi alivyonunua akanifuata, nafanyaje? Nikamwambia matumizi ni hayo nimekuelekeza. Ukifika nyumbani ile dawa kama unaamini kweli mme wako sio mtu mzuri, basi utaichukua uweke mkononi, utafanya hivi pale mnapolala kitandani, kwa sababu ni dawa ya unga. Unafanya hivi, yaani ule unga unaokungutia kwenye nini, usimimini hivi, unauweka hapa afu unafanya hivi, sawa? Yaani uende kwa wingi, utamimina pale alafu utalala. Kama ni mchawi, maana yake zindiko lolote atakalo kuzindika ili aruke, atakuwa amefeli, utamuona kila kitu. Hiyo ni hatua ya kwanza, utapata kumjua kwamba huyu ni kweli, sio uongo, ni mchawi. Lakini hatua ya pili, hiyo dawa itakusaidia kufusha pamoja na kunywa. Kufusha inasaidia kuondoa nuksi, kwa sababu mwili wowote wenye kuangiwa sana, watu wakawa na kuangia sana, lazima mwili upate nuksi. Kubali kataa, ndo hivyo. Mwili wenye kushikwashikwa na wachawi mara kwa mara lazima upate nuksi. Na nuksi zinakuwa maeneo mangapi? Kwenye biashara, kwenye maneno. Maneno kivipi? Ukisema neno hata zuri watu wanaona mbaya. Wakati mwingine unaanza kuchukiwa na watu wa ndani mwako. Mdogo wako hakutaki, dada yako hakutaki, shangazi yako hakutaki. Sehemu nyingine inaenda kukamata mlango wa mali. Ukipata 30,000 haupati hela nyingine mpaka 30,000 iishe. Ukiwa hauna hela hauna matatizo. Ukipata tu laki, mtoto anaumwa, mara huyu amempiga mtoto watu jiwe, mpaka ile hela iishe ndio utakaa kwa amani. Sio, mnanielewa? Nikamwambia inafanyika, lakini kwa kuwa wewe unahitaji hiyo, nenda. Wallahi alienda, kesho yake asubuhi anakuja analia, anasema shekhe, sitaki kukaa na yule mwanaume, nilichokiona usiku. Umeona nini? Nataka nibaki mimi na wewe, nimeona makubwa, watu watoke. Akaanza kunihadithia, naona vibaya kuhadithia hapa. Sasa mambo mengine ni ya aibu na tuna mzee wetu hapa. Anasema kwanza nimemuona anavua nguo zake, akaingia kwenye mkoba ambao mimi mle ndani siuonagi, kaenda ukutani kauchomoa, sijui pita ukutani, sijui pita, lakini kachukua mkoba, katoa mashanga, katoa mahirizi, kavaa. Mpaka nikataka kupiga kelele, nikasema hapa nikipiga kelele huyu ataniua leo. Anasema nikajikaza, naona kila kitu, mpaka akatoka. Alivyotoka na mimi usingizi kwa mfano nini? Nichukua, sijui amerudi saa ngapi. Sitaki tena, hapa ilipofika panatosha. Mengine siwezi kuyasema kwa sababu yako kisheria zaidi. Semeni inshallah. Kwa hiyo fursa hii ya shajarataini ni kwenda kuangalia wapi ulikwama katika tatizo lako. Kwa mfano, mtu unahisi mimi ninauoga, naota, nakula, natafuna. Au sinatokeaga hivi? Unaota unakula, unakula, unakula. Watu wengi wanadhani ni kitu kidogo. Kuota unakula, changamka, hilo sio jambo dogo. Hilo ni jambo kubwa, na sio kubwa tu, ni baya. Kuota unafanya nini? Maulama wote mpaka wa kisalafia wamekubali mtu akiota anakula au anakunywa ni kweli analishwa vyakula vya kishirikina. Vyakula vya kishirikina unavyolishwa, wachawi wanapobakisha mabaki ya chakula wanachokula huwa wanagawana, kila mtu kwenda kuwalisha watu mtaani kwake. Mtume anasema waogopeni wachawi na mkae nao mbali, kwa sababu mchawi ni muongo hata kama atasema ukweli. Kwa sasa hii kitaalamu inaitwa taathiru dakhilia, ni uchawi wa ndani. Hakuna uchawi mbaya duniani kama uchawi unaenda wapi? Tumbo. Hata huo umejiganga vipi? Ndio maana leo utakuta kesi za watu wengi, uvimbe, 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 anafanyiwa operation. Hapo hapo palipofanyiwa operation unarudi tena uvimbe, uvimbe. Unamkuta mtu amefanyiwa operation ngapi? 4 na hajapona. Asili yake ni kulishwa vyakula. Wengine matumbo ambayo hayaponi. Mtu akipata mimba hazai mpaka kwa operation. Ni matatizo ya haya tunayosema kula nyama za kichawi. Sasa unapokunywa shajarataini, kutumia uji mwepesi au asali, kwanza ukisha kunywa utajuaje dawa imefanya kazi? Utapata joto ambalo hujawahi kulipata toka umeumbwa.
Na kama una mwili mwepesi unaweza ukaharisha, lakini kuharisha kwenyewe ni kidogo kidogo, ila kiuno kikakaza, mgongo ukakaza, miguu ikawaka moto, usiogopi. Hiyo ni dawa ambayo inafanya kazi dakika 5 tu baada ya kuitumia. Lakini shajarataini kwa mtu anayekunywa wenye matatizo ya chango ya uzazi. Chango ya nini? Chango ya uzazi kwa wanaume tunasema ni ngiri, wanawake ndio inaitwa chango ya uzazi. Kila mwanamke ana chango. Sasa inategemea, kuna mtu chango yake ni kali, akitaka kwenda katika siku zake watu wote mjini wanajua anaumwa kweli kweli. Itumie. Sitaki kukwambia itumie kwa kiwango ninachokuambia. Achilia mbali hiyo. Kwa watu ambao wametumia sana masindano ya uzazi wa mpango na amekwenda kuharibu mfumo wa matumbo yao, itumie, Mungu atasaidia. Semeni inshallah. Si mmenielewa? Lakini lile fusho sasa unaweza kuitumia hiyo hiyo kwa kujifusha. Lengo ni kuondoa, nimekwambia nini? Nuksi. Nuksi, mwili ukishikwa sana wachawi unakuwa na nini? Na nuksi. Wallahi nakuapia kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utaona mambo yanavyoenda yanabadilika. Hakuna kitu kizuri duniani kama mvuto. Nani asiyetaka mvuto? Aniambie mtu mmoja asiyetaka mvuto. Hata mimi mwenyewe nautaka mvuto. Hapa penyewe nimeshakuja nimejikoki. Nyewe mnafikiri mnanipenda bure, nimejikoki kidogo. Hivi mfano ningekuwa natoa mawaidha afu mtu anasema ah, shehe kwa kweli tumechoka, ungekaa kimya. Najisikiaje? Lakini kija hapa watu kama vile mlivyoniona takibiri, wewe unafikiri najisikia raha, mvuto. Na sisi tunatumia si dawa, sio haramu. Tunatumia. Wewe unajisikiaje ukipita watu wanafyonza, unajisikiaje? Sasa kwa wale wanaokwenda kutumia shajarataini juu ya mvuto, unaitumia jioni wakati jua limezama. Unachukua jiko lako, unachukua nani yako, dawa yako ile unaweka. Wakati huo umeoga maji na usijifuti kwa taulo, mwili uwe mbichi, uwe na maji, sio? Ili moto wa mfuke ukauke pamoja na moshi wa nini? Wa dawa. Na kuambia utakwenda kuwa mfalme mbele ya maadui zako. Semeni inshallah. Na sio maadui tu, ukikaa kwenye biashara hivi mwenyewe utajisikia unasema ile balaa limeondoka. Kama kuna mtu unamdai wakati unajifusha, weka nia, mtaje kwa jina, ya Rabbi, namdai fulani, mtoto fulani, hataki kunipa hela yangu, namfuata, nenda, utaona maajabu ya Mwenyezi Mungu. Shida ni bei tu, ndio nimevutana kidogo na Sheikh. Shajarataini inaenda kuuzwa Katavi kwa wingi, na hata hivyo ndio Jumatatu sisi tunakwenda Katavi. Sema la ilaha illallah. Tunakwenda kuweka kituo kama hichi. Ni hichi hichi na cha Katavi kitakuwa cha mamoja tu. Tunakwenda kuweka kituo kama hichi wapi? Katavi. Na dawa ya kwanza kutolewa itakuwa ni Shajarataini, na watachukua kwa shilingi 20,000. Ila shekhe akaniambia, Sheikh Mkongo, hawa si jamaa zako? Nikasema mimi sina ujamaa nao, haka huko huko. Sina ujamaa nao hao. Sema la ilaha illallah. Mimi nikasema basi kwa kuwa tunapita tutatoa. Niseme bei? Watu wanapenda vya bure, sitoi. Niseme bei? Ni ghali jamani, hizi dawa ni ghali. Nikasema sawa, badala ya 10,000 tulikuwa tumetia nia, tutatoa kwa 5,000. Semeni inshallah. Na zitapatikana, zitakuwa paketi 100 tu. Atakayechelewa shauri yake. Zitaanza kutoka kesho asubuhi. Ukifika hapa njoo na 5,000 yako unapewa. Ukichelewa shauri. Mnanielewa vizuri? Ziko paketi 300 jumla, lakini hapa tutatoa mia ngapi? 100. Na itakuwa hatari. Tusemeni inshallah. Kakaeni kwenye redio, nitapata muda mzuri wa kuelezea matumizi yake na njia zake. Ina njia kubwa tatu. Kubwa ngapi? Tatu. Tukae kwenye redio nitaelezea. Hiyo inaitwa shajarataini. Sio, mmenielewa? Nendeni mkatumie kwa matumizi haya matatu. Tumesema matumizi ya kwanza kuweka kama unataka kujua mbaya wako. Kama sio mume wako lakini unahisi hawa watu wa ndani, hii nyumba ninayopanga nahisi kuna mbaya humu ndani, kuna mtu, ila uandae na kodi, maana lazima ufukuzwe. Utachukua hiyo dawa, kama unaruhusiwa kuchomea uani, unaweza kuchoma, choma pale uani. Unaona uani kuchoma watu watakuzingua, iweke kwenye ndoo ya maji, nyunyizia mfano wa mtu anayefanya maandalizi ya kufagia sehemu yenye vumbi. Semeni inshallah. Kwa hiyo hiyo itapatikana kesho kwa sadaka elfu ngapi? Ziko 100. Kwa hiyo wahi mapema.
Na nadhani nikitulia vizuri kwenye redio watu wakinielewa mpaka saa 2 zitakuwa zimefanya nini? Zimeisha. Usiji kulaumu. Wallahi nakuapia, kama una mume amekuchukia, tumia shajarataini kwa maelekezo, alafu mfate tu, wala usijibebishe. Mwambie salamu alaykum. Kuna kipindi kile mtu unaenda kujibebisha, salamu alaykum, mtatuua wallahi, mtatutoa roho tena mbichi. Mimi mtu akijibebisha ndo ananimalizaga kabisa. Na ndio maana kwenye vituo vya dua naambia kina mama, mkija kuongea na maustaz kazeni macho, unamkuta mko shemkongo, mimi naumwa. Japo utaamini pia ni mtu, utaletea matatizo. Sema la ilaha illallah. Lakini nimetembea na ndugu yangu, rafiki yangu, ni daktari huyo. Ni daktari wa miili ya watu, lakini yeye anafanyia kazi DRC. Anafanyia kazi Kongo, kwa maana Kinshasa. Jana alhamdulillah tulikuwa kwa Mbega pale na tumefanya ya kufanya pale kwa Sheikh Mbega. Semeni mashaallah. Yes, semeni mashaallah. Pale kwa Mbega tulikwenda kukusanya sadaka, kuna msikiti unajengwa Kongo. Kesho nitaelezea vizuri. Tunanunua vifaa vinapelekwa kule, vingine vimeshaenda Kigoma mjini ambavyo vimetolewa pale msikiti wa Kichangani Magomeni. Sheikh Zuberi anajua zaidi. Na kesho tutawaomba na nyinyi mshiriki katika harakati hizi. Unajua mnakaa vibaya sana nyinyi. Mnyie mkiona kheri kuchangia wengine hamtaki. Lakini kutoa kwenye michiriku, kutoa kwenye vikao vya harusi haraka sana. Hivyo vyote unajidanganya kwa sababu wewe kesho ni maiti, ni kesho tu. Unafikiri ni kesho utakuwa ni hadithi. Anayenifahamu mimi nimekuanza kuja Tabora umri wangu ulikuwa miaka 22. Yupo mtu ananifahamu zaidi. Sema la ilaha illallah. Wewe Saidi unajua vizuri. Nimeanza kuja Tabora umri wangu ulikuwa miaka 23, 24. Mkutano wangu wa kwanza ni pale Town School. Bado kijana, sina hata kitambi, nilikuwa modo. Yaani tena flat screen. Sasa hivi nina tumbo utafikiri nakula uyoga. Huu wote ni umri. Umri umeenda. Sasa nina miaka 41 mzee Jumanne. Nimekuja Tabora nikiwa na miaka 22. Leo nina 41. Tayari mimi mtu mzima. Binti yangu amekuwa sasa hivi. Wewe bado unafikiri bado kijana. Shauri yako. Kusali utaki, kazi yako umbea, shauri yako. Muda umeenda sana, wallahi nakuapia muda umefanya nini? Kama unadhani wewe bado mtoto mdogo unajidanganya, fanya kheri. Jilazimishe kufanya kheri kwa sababu kheri inakuaga na inakinzana na nafsi. Unaona kama vitu kama sadaka, kuna nafsi yakwambia toa. Mwambie wao watakula hii hela hii. Hawa wanakula hii. Sitoi, wanakula. Sasa wewe shindana nayo kwa sababu wewe ukitoa umemalizana, thawabu umekwisha andikiwa. Huyu unayempa akila anaandikiwa nini? Dhambi. Wewe haikuhusu. Kwa kesho mnatakiwa mje, lakini mje mmejiandaa. Tutaomba kidogo sadaka kwa ajili ya kupeleka mifuko. Nitawahadithia huo msikiti tunajenga sababu yake ni nini. Nyie leo Tabora mna Uislamu, semeni alhamdulillah. Waulizeni Wakongomani wanaoenda Kongo. Kuna sehemu inaitwa Kabinda. Ucho kimsikiti walichojenga kinatazama na spika za kanisa ziko zinaelekea msikitini. Yaani kutoka msikitini na kanisa ni pembe na pembe zimekutana hivi. Khatibu anayehutubu msikitini amelewa na ndio shekhe wanamtegemea. Nyinyi leo Tabora walimu wa madrasa mpaka pa kuwaweka hakuna. Huyo hapa ni shekhe, huyu ni shekhe. Ukimuuliza huyo hata madrasa sasa hivi hana. Si umeelewa? Lakini Kongo unaweza ukatafuta ustazi. Zamani unajua ile wazee wetu walikuwa mtu kabla ya kufunga ananuia. Anamtafuta mtu wa kumnuiza. Wakongomani mtu anasafiri hatua, mtu akifa wale watu wa Kabinda, mtu akifa anatoka Mbujimai kilomita 150. Ndio muoshaji anatoka Mbujimai. Pale Kabinda tumekuta kuna mwanaume kazi yao kuwaogesha watu wanawake hedhi, wakimaliza siku za hedhi, kuna mtu kazi yao ndio anakwenda sheikh, anakaa kwa yule sheikh, sheikh anavua nguo zake pale, sheikh anamuogesha. Angalia si hatari hiyo. Unajua haya maneno tukisema mnadhani ni utani. Ndio hivyo hivyo. Kwa tumekuja kuomba msaada na Mbega pale jana, alhamdulillah, Mungu amzidishie, ametupa nafasi. Waislamu wamepata fursa ya kutoa 600,000 takbiri. Na kesho na nyinyi ingieni katika hizo kheri. Sio kuwa mnanunua dawa tu, mnaingia na kwenye kheri. Leo ukitoa, ukinunua, ukichangia huo msikiti, ukijengwa, ukifa, thawabu zako kila atakayesali mle unapata thawabu zako. Baya hilo. Yaani wewe ukitoa, hata yule anayezichukua akila ale asili, wewe ushatoa, thawabu zako zipo.
Nendeni mkajiandae. Najua wanawake mna vikoba vingi sana, japokuwa nyie mna roho mbaya. Wakati wa kuchukua hela wa kucheza kikoba tunajua wanaume zenu, wakati wa kuvunja kikoba hatujui. Umeona hayo mambo? Kikoba kwa unavunja huwezi kuagwa, eti naenda kwenye kuvunja kikoba, anajua utamuomba. Kwa hiyo huyu ni ndugu yangu ambaye niko naye hapa, Sheikh Ali Makoe, atasimama awasalimie. Anajua Kiswahili, lakini nitapenda kwanza aongee Kikongo. Nyinyi watu ni wabishi sana. Huyu ni Mtanzania na kwake ni Tanga, lakini kazi zake anafanyia wapi? Kongo, Kinshasa. Atazungumza Kikongo, mimi nitatafsiri kwa sababu mimi naweza. Semeni inshallah. Kwa dakika kadhaa, kwa dakika mbili tatu, alafu atasalimia tu, alafu kesho atapata fursa ya kuzungumza. Semeni inshallah.